Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea darasa yetu Ahkam Siyam min kitab Bulugh al-Maram, ambayo kitabu hii ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Tumeishia hadithi Ibn Umar na hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhum jami'an. Hadithi Ibn Umar ilikuwa anasema watu wanatafuta mwezi mandamo ya Ramadhani. Mimi Mungu amenijalia bahati, nimeona, nimeenda kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimwambia Mtume wa Allah, mimi nimeona mwezi. Mtume kaamrisha atangazwe kesho na somo na watu wamesoma. Hadithi hii tumetafsiria ni sahihi. Hadithi ya pili, hadithi Abdullah ibn Abbas inasema amekuja mtu badui Arabi, amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeona mwezi mandamo wa Ramadhani. Mtume kamwambia, je, unashuhudia an la ilaha illa Allah? Mtume anataka kuhakikisha yeye Muislamu sio Muislamu. Je, wewe Muislamu? Kama Muislamu tamka shahada la ilaha illa Allah. Katamka. Mtume akamwambia, unashuhudia Mtume Muhammad mtume wa Allah, mtume wa mwisho? Asema ndio, na nakiri na kubali. Mtume akamwambia, Bilali, basi kesho tangaza kesho ni Ramadhani. Hadithi hii Ibn Hajar anasema rawahu al-khamsa wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa rajjaha an-Nasa'i irsalahu. Anasema Ibn Hajar, ulama qalu sahihisha hadithi hii, lakini Imam an-Nasai na wengine wanasema hadithi mursal. Hadithi mursal maana yake tabi'iyun anasema nimesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Abdullah ibn Abbas nimeweka jina, lakini kwa ndani kule huyu jamaa hajasikia kwa Abdullah ibn Abbas, bal kasema kasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mujibu wa mustalah alhadith, hadithi ni dhaifu kama mujibu anaweka hapa Imam Ibn Hajar. Imam anasema An-Nasai amerejehisha, amesema kauli na nguvu ni hii hadithi mursal. Mursal min aqsami ad-dhaif, wal mursalu ma minhu sahabi saqat. Sahabi haipo, yani tabi'i anasema nimesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi pamoja hii iko dhaifu, maana yake ni sahihi na ina support hadithi Abdullah bin Umar ambaye tumtaja hapa ni hadithi sahihi. Zamani Uislamu, sisi wakati Ramadhani inakaribia East Africa na inaondoka, kwa malasaf kitu tunahuzunisha, inakuja watu wanazozana, inakuja kwali hivi hivi mpaka watu wa ama ambao wanasoma dini wanachanganyikiwa. Nataka hapa mimi niongee, je, mandamo ya mwezi duniani ni moja au kila kanda au kila iklim au kila nchi na mandamo wake? Masala hii nataka niongee masala ndefu sana, na ulama wameandika kitabu chungu mzima, lakini mimi kwa dakika hii, manake muda wangu ni finyo, lazima niongee, nijitahidi Mungu anipe uwezo masala hii watu hawaelewe vizuri, manake kuingia ndani watu wengine hawaelewi sana, lakini natajitahidi kwa mukhtasar insha Allah. Kwanza, mandamo ya dunia mwezi ni moja au ni tofauti, au kila nchi ina mandamo wake? Ulama wamekhtalafiana, na ile amenukulu Imam Nawawi, Ibn Hajar Asqalani, Imam Ibn Abd al-Barr, Ibn Taymiyyah wa ghairihim. Ulama zote Waislamu wamekubali hii masala ina ikhtilafu baina ulama tangu zamani kabisa. Sasa yuko kauli zaidi ya sita, lakini kauli kuu ni kubwa kabisa ambayo inachukua mimi. Kauli ya kwanza Al-Hafidh Ibn Hajar Fathul Bari, katika Fathul Bari anasema ya kwanza, likuli baladin ru'yatuhum, kila nchi kila eneo wataangalia mandamo zao. Wanasema hao wanategemea hadithi Ibn Abbas. Ibn Hajar anasema wa hadha wajhun lishafi'iyya, na kundi wa Shafi'i wanakubali kauli hii. Shafi'i wenyewe wanakhtilafiana baina yao, lakini anasema kila mji kila bara ina nani mandamo wao. Anasema hiyo kauli ya kwanza, na wanategemea hadithi Ibn Abbas ambaye maarufu hadithi Quraib, ambaye hii hadithi itakuja baadaye, tutatoa hadithi hii inasema nini.
Ibn Hajar anasema kauli ya pili, wanasema idha ru'ya bibaladin lazima ahlu albiladi kulliha wa huwa almashhur inda min almalikiya, ni kama nchi umemwona nchi nyingine duniani lazima wafate, maadamu dunia moja ni yote ni moja. Hao wanasema kauli Malik na Hanabila na al-Ahnaf wa ghairihim, jamhur wanaona hivi rahmatullah alayhim. Lakini Ibn Hajar anasema وقال بعض الشافعية إذا تقاربت أي البلدان كان الحكم واحد وإن تباعدت فوجهان. Shafiia wenyewe wanasema Ibn Hajar baina yao wamekubaliana mji na mji vipi tuchukua kiasi masafa vipi? Wanasema wengine wanasema masafa, mimi nitajuaje South Africa yuko karibu Tanzania, nitumie kipimo gani? Nichukue kipimo gani? Nigeria tuko na sisi au Sudan niko na sisi karibu Tanzania, kipimo utachukua, utatumia kipimo gani, kiasi gani? Anasema Shafi'i wenyewe wana kauli mbili hii au kauli zaidi ya moja. Anasema Imamu kauli ya tano, Shafi'i wenyewe wamekubaliana nchi karibu tunatumia kiasi gani, kipimo gani? Anasema Ibn Hajar Asqalani rahimahullah, ya kwanza hasbi ikhtilaf al-matali, nchi ambaye yani kuchomoza jua na kuzama wanafanana na time na saa wanafanana, hao hukumu yao iko sawa, na hao tunaita nchi ambayo wamekaribiana, wako karibu. Kauli ya pili Shafi'i wanasema tunapima katika masafatul qasr. Masafatul qasr maana yake kilomita 89, yani mji yoyote baina yao yuko kilomita 89. Kauli ya Shafi'i ya pili anasema hao mandama hao watakuwa moja. Mfano kama Chalinze na Dar es Salaam, anasema kwa mujibu wa kauli yao hao Chalinze hawezi kufuata Dar es Salaam, maana Dar es Salaam Chalinze ni kilomita 110 takriban. Sasa 89 Bagamoyo inaingia, Mlandizi inaingia, maana hao yuko chini ya 89. Hao kauli ya pili ya Shafi'ia, na hii anasema kauli al-Baghdadi wa sahahu ar-Rafi'i wa an-Nawawi fi sahih Muslim. Kauli ya tatu Shafi'ia, kauli ya tatu Shafi'ia ambaye kipimo ya mbali na mji, mbali na karibu tunatumia kipimo gani? Kauli ya tatu wanasema ikhtilafu al-aqalim, kila mkoa itachukua hukuma yake tofauti na mkoa mwingine, na watoa kauli nyingine. Almuhim, kifupi, kauli kuu ulama wamekhtalifiana, mandamo ni dunia wote ni moja. Ya pili, kila mji ni na mandamo wake. Shafi'i wamekhtalifiana mji gani karibu, wamekhtalifiana masala hii lakini Imam Nawawi na wengine na al-Baghdadi wanasema nchi yote kuchomoza na kuchomoka mwezi jua, sorry, hao ni yuko pamoja na time yao yuko pamoja. Zangu Waislamu, hii ushauri wa jumla kwa ulama wamekhtalifiana kauli mbili hii. Tujue hapa tutoe, ulama wanasema mandamo ni dunia ni moja, dunia ni mwezi ni moja, mandamo ni moja. Ushahidi wao nini? Ushahidi wao wametumia kaulu taala, faman shahida minkum shahra falyasum. Mungu anasema yeyote Muislamu ameshuhudia mwezi afanyeje? Fungeni. Na watu wote kufunga Ramadhani sio lazima kila mmoja aone, itakuwa ngumu. Mwezi itakuwa wakati inazaliwa mdogo sana, kila mmoja hawezi kuona, yuko mvua, yuko mawingu, yuko hivi, yuko hivi, yani watu wote hawezi kuona. Sasa anasema minkum ay min almuslimin, Muislamu yote yuko dunia, hata Amerika kama ameona, hawa wanasema Waislamu yote wamesikia wakati ile lazima wafate. Na wanatumia Mtume anasema sumu li ru'yati, ambayo hadithi mtafsiri, sumu li ru'yati, fungeni kwa kuona, fungueni na kuona mandamo ya mwezi Ramadhani na Shawwal. Sasa Mtume anasema sumu, Mtume anaongea na Waislamu wote, sio watu Madina tu. Kauli ya Mtume alkhitab ni am li umma yote, umma wote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati habari na kufika hapo hapo, lazima Waislamu yote awafate. Hao ushahidi wao hivi, na wanatumia hivi, na wanasema Waislamu kama utafunga pamoja, utafungua pamoja, hii inahakikisha inatoa ambayo mlengo wa sharia. Waislamu sharia imeamrisha uwe kitu moja, sio hivi.
Waislamu hao pamoja. Anasema hii inajenga Waislamu tutakuwa pamoja, tunafunga pamoja, tunafunga pamoja, inajenga umoja ambayo sheria ya Waislamu wanasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarruq. Hao ni ushahidi wao ambayo wao wanategemea. Hao wanasema kila mji karibu wana madamu wao, sio dunia yote wamemradi hao. Wanasema kama nyinyi wanasema tuwe pamoja, tufunge pamoja, tufungue pamoja, inaleta umoja. Mbona dunia watu Waislamu wote duniani leo hatusali time moja, dhuhur wala asr wala maghrib, na hata imsak, wakati tunakula daku tunaweka nia ya somo. Wakati mimi kwangu mimi naweka nia ya somo nakula daku baada ya adhana ya kwanza, kabla ya adhana ya pili nakula daku naweka nia. Mbona nchi nyingine kwao ni mchana? Vipi ni mimi na wao utakuwa pamoja wakati yani nyinyi utaka kumweka umoja katika kufungua na kufunga, mbona ni imsaki na iftari tunatofautiana? Na wakati unafuturu sisi wengine bado walikuwa wanasali asr, wengine bado wanasali, bado hawasali dhuhur au wanasali dhuhur, sisi tunafungua hapa. Sema hawezekani kujumiisha umma katika ibada ya somo kuingia na kutoka kama imeshindikana wakati mtu anaweka imsaki nia na kufuturu hawako pamoja. Na mtu anasema katika hadithi Abdullah bin Umar anasema idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im, kama imeonekana usiku umeingia upande wa mashariki na mchana imeondoka upande wa magharibi na jua umezama, nataka kila moja afuturu. Sasa kama wewe kwako jua umezama na sehemu nyingine jua haijazama, utampigia simu bana ile uwe sisi pamoja, wewe fungua, si mimi nimefungua. Hapana, yeye anasubiri mpaka jua kwake azame. Anasema hawezekani kujumuisha umma hii kufungua na kufunga na kufungua, hawezekani. Na hii umoja haingii. Kila mmoja anaangalia time yake na wakati wake, anaweka nia na anafunga na anafungua. Hii imeeleweka vijana? Hao ushahidi wao wamemradi hivi, wamempinga hao hivi. Lakini hao wanasema kila nchi inakaribiana, ina mandamo wao, sio dunia yote. Wanategemea hadithi Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Hadithi Abdullah bin Abbas maarufu, hadithi Kuraib inaitwa. Na Kuraib ilikuwa kijana wa Umm al-Fadl. Umm al-Fadl radhiallahu anha jina lake inaitwa Lubaba bint al-Harith. Dadake Maimuna bint al-Harith ilikuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umm al-Fadl ni mama wa Fadl, lakini jina lake halisi inaitwa Lubaba bint al-Harith. Alikuwa mke wa Al-Abbas bin Abdul Muttalib, baba mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mke wake. Anasema Kuraib, Umm al-Fadl amenituma mimi, yeye yuko Madina, wanaishi Madina, amenituma mimi niende Sham. Sham kule Syria, Dimishq, niende kule Dimishq kwa Muawiya, wakati Muawiya yuko Amir al-Mu'minin, ni katika daula al-Umawiya radhiallahu anhu Muawiya wa ardah. Ilikuwa kama sikosea miaka 41 au 42 Hijria, yani mtume baada kafa miaka 30 na Muawiya alikuwa Amir al-Mu'minin na mji mkuu wa Islam wakati ile yuko katika Dimishq, Syria. Sasa nimetoka Madina, nimemfuata mama Umm al-Fadl, amenituma nimfanyie kazi yake, ana kitu yake kutoka Muawiya, niende nichukue mzigo wake. Yani amenituma kwa Muawiya kwa mambo yake. Nimeenda kule Sham, nimeona Muawiya anasema mandama ya mwezi imeonekana usiku wa Ijumaa, maana yake Alhamis kuamkia nini? Ijumaa. Tumeona tumefunga. Na anasema mimi nimerudi. Narudi wapi? Kurudi Madina. Na masafa baina Dimishq na Madina al-Munawwara kilomita 1600 mpaka 1700 kwa ndege masaa mawili moja kwa moja. Mbele uzuri wa Uislamu. Sasa yeye anarudi wapi? Kutoka Madina, kutoka Dimishq anarudi Madina. Na yeye mwezi Mandamo ameona nini? Pamoja na Muawiya na watu wa Sham wamefunga, na Amir Mu'minin Muawiya radhiallahu anhu wameona usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Yeye amekuja Madina hapa, amemuuliza Ibn Abbas radhiallahu anhuma, nyinyi kule umeona mwezi siku gani? Sema sisi Abdullah bin Abbas tumeona usiku wa Jumaa. Sasa wewe umeona? Sasa mimi nimeona na Muawiya ameona na ameamrisha watu wote wamefunga Ijumaa. Yani Ramadhani tumeanza siku ya Ijumaa. Ibn Abbas kasema na sisi watu Madina tumeona usiku wa Jumamosi. Lakini Ijumaa hao wamefunga, walikuwa hao hawajafunga kwa wao mashaka, wao wameona Jumamosi. Sasa kamwambia Kurayb rahimahullah, kamwambia ala taktafi bi ru'yati Muawiya, ufati? Anasema sisi tumeona Jumamosi, tunaendelea kufunga mpaka tuone au tukamilisha Ramadhani 30. Jamaa sema hivi. Kurayb kanaambia hutegemei mandamo ya Muawiya? Anasema hapana, mimi sitegemei wala sijali hili. Hakadha amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ambayo Mtume ameamrisha sallallahu alaihi wasallam tufate. Hii kauli ambayo anasema kila mji karibu madamo wao mmoja, wanategemea hadithi hii, na hii hadithi hii yuko katika Sahih Muslim. Kama mtu ataka kujua namba yake, hadithi 1700 1800 na kidogo. Mimi yuko Sahih Muslim, Imam Nawawi amesharehesha hapo. Tusimama, alafu tutakuja ulama hadith Kurayb umesema nini, inakusudia nini, maana yake. Wallahu a'la wa a'lam.
He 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 he.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.